Karibu sana katika YouTube channel yetu ya Living Water Center Kibaha, na leo tunakwambia kwamba Life Changers Chapel imekuandalia kitu kizuri kabisa kwa wewe ambaye uko nyumbani, lakini pia kwa yoyote yule ambaye anahitaji kushiba neno la Mungu. Sisi Life Changers Chapel tuko hapa, tutakuelekeza kwa karibu zaidi kuweza kuona jinsi gani Living Water Kibaha Center imekuandalia zawadi nyingi. Hapa nakutana na kaka mmoja. Kaka vipi?
Safi, habari ya uzima?
Salama za kwako? Bwana Yesu asifiwe.
Nzuri kabisa. Amina, amina.
Hebu kwanza ungetuambia labda majina yako, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Raymond Mdoma.
Raymond.
Yes. Ni mgeni maeneo haya lakini ni siku ya kwanza kuja kuabudu maeneo haya.
Okay.
Yeah, kwa kweli nimeenjoy, nimefurahi.
Umeenjoy sana. Unaweza kuambia kwamba umeenjoy.
Nimeenjoy.
Je, ameenjoy kitu gani? Atushare na sisi kwamba kitu gani ameenjoy.
Kwa kweli kwanza kitu cha kwanza mazingira yenyewe ni rafiki kwa kila mmoja.
Okay.
Alafu pia hata ibada yenyewe pia ni rafiki. Hata somo la leo nilisikia.
Na kwenye ibada ya leo unaweza ukatuambia kwamba kitu gani kilikumove sana na ukasema wow, hichi lazima ni share na watu wangu?
Kitu cha leo kwanza mafundisho. Yaani mafundisho ni mazuri, namna ya ukuaji wa imani.
Wa imani.
Yes, kwa sababu hata nilipokuwa naanza kujifunza mwanzo, kwanza unafurahi hata yule anaofundisha mwenyewe unakuwa katika mazingira mazuri.
Ndio.
Yaani kwamba una relax wewe mwenyewe unakaa unatulia kabisa, yani unasikiliza neno kwenye bila vurugu, yani kwenye utulivu mzuri sana.
Okay, na sasa je, tukikwambia utuambie faida gani kubwa ambayo mtu anaipata akija hapa Living Water Kibaha Center?
Faida kubwa akija hapa ni kwamba atajifunza mambo mengi, hata yale magumu ambayo yeye mwenyewe anaona kabisa hapa nimefika mwisho siwezi kuvuka.
Ikiwamo?
Lakini akija hapa akipata mafundisho akijifunza, ataona njia na mwangaza ya kuweza kuvuka, kwa sababu ataona kwamba kumbe hapa nimeteleza, ngoja nianzie hapa ili nivuke kwenda mbele. Kwa hiyo ni moja ya faida anayoweza kuipata.
Asante sana. Asante.
Ndio.
Asante sana.
Amina, amina. Mungu akubariki.
Huyu alikuwa ni mmoja wapo kati ya waumini wa Living Water Kibaha Center akituambia kwamba Jumapili ya leo amejifunza vitu vingi sana ikiwamo somo zima la imani. Basi wewe ulioko nyumbani, tunakukaribisha hapa Living Water Kibaha Center kila siku ya Jumapili uweze kushiriki na sisi ibada, na nakwambia kabisa kwamba hautajutia kuja hapa na utapata